Kama ni mwanaume mwenye kunyoa kiduku, mwanaume mwenye kunyoa denge, umesikia neno na ukagoma kufanya mabadiliko, Mungu atakusimamisha mbele yake na atasema, mwanangu, nilikwambia, lakini ukagoma kutubu. Kama ni mwanamke ambao anajihusisha na mapambo, unavaa hereni, unavaa cheni, unavaa mawigi, unavaa marasta, unapaka kwanja, umeamua kukata, yani kutoa wanja, yani zile nini nyusi zako umezitoa, umeamua kuweka nini zinaitwaje, mpaka nachanganya. Mtumishi wa Mungu, ni nini hizo? Mbona nachanganyikiwa?
Wanje.
Wanja hii, yani umenyoa nyusi, umeamua kupaka wanja, kile Mungu alichokupatia, alafu wewe unaamua kujibadilisha. Sikiliza nikwambie, siku inafika, mwanamke unayevaa suruali utasimama mbele za Mungu na Mungu atakuuliza, wakati nilipokuwa nikituma watumishi wangu kukwambia ya kwamba suruali ni dhambi kuvaa kwa wanawake, hukutii, hukusikia. Je, una hatia? Je, una kitu gani cha kusemea? Hakika siku ile inakuja, ndugu yangu, siku ile, ndugu yangu wa kiume, siku ile unasimama mbele za Mungu, Mungu anakwambia, nilikupatia fedha kupitia nafaka ulizokuwa unauza, nilikupatia fedha kupitia bajaji uliokuwa unatendesha, nilikupatia pesa kwa kupitia bodaboda, nilikupatia pesa kupitia saidia saidia, lakini ukachukua zile fedha zako ukampatia mtoto wako, ukampatia mke wako, akaenda kubadilisha asili yake kwa ajili ya fedha ambayo nilikupatia. Na Mungu siku ile anakwambia, kijana wangu, huwezi kuingia mbinguni. Unajua leo hii tunachukulia kawaida, lakini majira yapo na yanafika. Siku ile, ndugu zangu Waislamu ndo hamnaga mambo mengi. Muislamu akiondoka utaoshwa vizuri, sanda iko wapi? Yani nguo moja, hamna gharama nyingi. Ndugu zangu Waislamu, hapa hapa tu mimi napafurahia. Ni mambo ya mazishi, chapo. Sanda iko wapi? Wanakuzungusha tena, imeisha. Ndugu zangu wa Kristo, ipo siku na ipo saa. Nawaambiaga wanaume wenzangu, mwanaume mwenzangu, umeona leo hauna suti leo, usimeona leo suti una. Siku ile utakapokata pumzi, sisi wanafamilia tutakununulia suti, tutakuchukulia suti nzuri, tunakuweka pale kwenye jeneza, utakuwa unaangalia hivi juu. Majira yale na saa ile, mimi binafsi napendaga sana ile nyimbo. Umekaa mahala pale kwenye sanduku lako, nyimbo zinapigwa kwa nyuma pale, MC anaanza kusema, sasa tutaomba wanandugu atatangulia kupita kwanza, alafu ndio wengine mtapata kwenda lengo, wanandugu akapata kupanda kwenye usafiri tuweze kuelekea kwenye makaburi. DJ pale, DJ anaweka nyimbo pale, DJ anaweka nyimbo pale, anasema tuonane paradiso, tuonane paradiso, tuonane paradiso, kwenye mji ule wa raha, tuonane paradiso, tuonane paradiso, tuonane paradiso, kwenye mji ule wa raha.
Tuonane paradiso, tuonane paradiso, kwenye mji wa raha. Tuonane paradiso, tuonane paradiso, tuonane paradiso, kwenye mji wa raha.
Ndugu yangu, wakati huo nakwambia, hapo mwanao kilio, baba umetuacha, baba. Mke wako atalia, mume wangu, mume wangu, mume wangu, yaani kilio, watu tutalia. Vijana wenzangu tunaopenda kula, ndugu yangu, tutakula ubwabwa wako, tutakula wali maharage, tutakula kwa jina, yani tunakula, yani mimi I say tunakula. Wewe muda ule umenyoka kwenye jeneza lako, umekunja sura, nakwambia umetulia pale, familia tu inapita, wengine watazimia kwa ajili yako. Siku ile nakwambia, vijana nakwambia, washikaji wanakwambia hivi, wanaenda zetu makaburini, wanachukua chepe, wanachukua pale na sululu, yaani mapema wanatengenezewa chakula chao, wanawekewa kwenye ndoo, wanapelekewa. Wanaume wanachimba futi 6, ti ti ti, shimo lile linakusubiria wewe muda huo, ti ti, muda ule nakwambia tumefika pale. Ndugu zangu Waislamu, ndo sijuage tu zile nyimbo mnazoziimbaga tu, la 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 la. Sisi Wakristo tuna nyimbo zetu tunaimbiana za kutumainiashana. Inasemaje? Mimi nyimbo moja hii naipenda sana, kwenye msiba nikisikia inaimbwa, nasikiaga yaani inanikosha. Nakwambiaje?
Parapanda Italia, parapanda, parapanda Italia, parapanda, parapanda Italia, parapanda, parapanda Italia, waliookoka watakuwa wamekwisha nyakuliwa kwenda kumlaki Bwana Yesu.
Parapanda, panda Italia, parapanda, watakuwa wamekwisha nyakuliwa. Mlaki Bwana Yesu mawinguni, watakuwa wamekwisha kuliwa.
Waliookoka watakuwa wamekwisha nyakuliwa kwenda kumlaki Bwana Yesu.
Mlaki Bwana Yesu mawinguni, parapanda Italia, parapanda, parapanda Italia, parapanda, parapanda Italia, parapanda, parapanda Italia, parapanda, watakuwa wamekwisha kuliwa.
Oh, parapanda, parapanda Italia, parapanda, parapanda, parapanda Italia, oh, parapanda, parapanda Italia, parapanda, parapanda, parapanda Italia, waliookoka watakuwa wamekwisha nyakuliwa kwenda kumlaki Bwana Yesu.
Mlaki Bwana Yesu mawinguni, watakuwa wamekwisha nyakuliwa.
Waliookoka watakuwa wamekwisha nyakuliwa kwenda kumlaki Bwana Yesu mawinguni.
Mlaki Bwana Yesu mawinguni.
Sikia sasa, wakati huo hiyo nyimbo inapigwa,
Mimi naitwa Emanueli, Mungu pamoja nasi.
hakika Mungu atubariki. Sikia nikwambie, wakati huo hiyo nyimbo inaimbwa, hapo wanaume tunagombana, hapo muda ule tutagombania chepe siku ile. Nakwambia, oya, sikia, chepe tano tano. Oya ndugu yangu, umeshapiga za kutosha, nipe chepe. Yaani tunagombaniana mwili wako kuufukia. Yaani tutagombaniana siku ile. Mwili, umeona mwili bro, umeona mwili ndugu yangu unaopita nao? Umeona mwili uliokaa nao mahali hapo? Umeona mwili uliojitega nao kwenye bajaji? Umeona mwili uliokaa nao kwenye duka hapo? Siku na saa inakuja, majira na nyakati zinakuja, siku ile. Hey. Wanaume tunapambana kwa ajili yako kukufukia, na siku ile, saa ile ambapo tunakufukia, utajaribu kulia, utajaribu kugusa ndugu zako.
Kweli
Kwa mfano, yupo hapa, unajaribu kumgusa mchungaji, mchungaji ni papa, mchungaji usikubali, usikubali. Utamfuata mama, utamfuata mke wako, kila ukijaribu kugusa, kila ukifanya hakuna, unanyosha mkono, unapiga makelele, ni papa, ni papa, ni papa, jamani, msinichukue, msinizike. Oho, kwa nini unapiga makelele?
unachoongea ni sahihi. Hapa nimekuelewa.
Kwa nini utapiga makelele?
Kuelewa. Nimekaa
Utapiga makelele kwa sababu unajua uliambiwa kuhusiana na uzinzi ambao unaofanya, ukabeza na ukadharau. Ukaambiwa kuhusiana na mapambo unaojihusisha nao, ukabeza na ukadharau. Umeambiwa kuhusiana na uchawi na uganga unaotumia kwenye biashara zenu, ukadharau, ukaona potelea pote, ngoja niendelee na uganga wangu, mbona ndio inanipa fedha, ndio napata hela. Siku ile unalia, hapana, msinizike, msinizike, ninawaomba, ninaomba jamani. Siku ile utalia, siku ile utalia. Lakini Biblia inasema ni furaha mbele za Mungu yule ambaye amekufa ndani ya Bwana. Ndugu yangu, nakwambia Ukristo uliokuwa nao, huo Pentekoste na usema uliokuwa nao hautakusaidia siku ile. Ndugu zangu Waislamu, mimi napendaga kuongea ukweli, siofugu mtu yoyote mimi. Nawaambia, umeng'ang'ania na umekamata, hutaki kumwamini Yesu Kristo, unapingana na kweli, unasema Yesu Kristo hajafika msalabani, unasema oh, Yesu Kristo alisalia msalaba na Simoni Mkirene. Sikia nikwambie, leo si unabeza, leo si unabeza, leo si unakataa, leo si unatukana, leo si unaona kwamba mimi nacheza hapa.
maneno ya mkosaji. Haya ni maneno ya mkosaji. Watu wanasema Yesu sio maana.
Ngoja, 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 kaka, bro, dada, yaani unajivunia imani yako, si ndio?
Mimi mwenyewe naitwa Emmanuel, ni Mroma.
Unajivunia kisa ni msabato, unasali sabato ya Jumamosi, unajivunia Mroma kana kwamba ndio dini ya kwanza, ndio wenye kushika rozari, unajivunia tasbihi, unajivunia ndugu yangu mtume ambaye yuko duniani, ambaye mifupa yake ipo mpaka leo. Mimi nakwambia hivi ndugu yangu, sikia, leo jivune, leo jitape, leo ndugu yangu nakwambia hivi, fanya unayoweza kufanya, lakini siku ile na saa ile inakuja. Kuna nyimbo moja kanisani tulikuwa tunaimba inasema, kilio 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 kilio, utamlilia nani? Kilio kilio Kilio, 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 utamlilia nani?
Kilio,
Kilio, kilio, kilio, kilio, kilio, kilio, utamlilia nani? Kilio, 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 utamlilia nani? Kama injili umehubiriwa lakini ukabeza, kilio, kilio, utamlilia nani? Vipeperushi ulipewa lakini wewe ukabeza, kilio, kilio, utamlilia nani? Kilio, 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 utamlilia nani? Kilio, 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 utamlilia nani? Mungu aliye hai anamwita malaika. Malaika, jina la huyo anaitwa Sabrina, anaitwa Asha, anaitwa Mwajuma, huyo anaitwa Rashidi, huyo anaitwa Antoni, huyo anaitwa Juma. Hebu angalia jina lake kama lipo kwenye kitabu cha uzima. Mtumishi wa Mungu, tutafunga kwenye kile kitabu cha Ufunuo Yohana sura ile 20 tena.
Jina lako lipo Emmanuel hapa.
Saidia kusoma mahali hapo, mtumishi wa Mungu.
Ufunuo 20:11. Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana.
Kiti cha enzi kikubwa cheupe, yule aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahala pao hapakuonekana.
Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo
Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa kwenye vile vitabu sawa sawa na matendo yao.
wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hawa wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake.
Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake.
Mauti na kuzimu zikatupwa katika ile ziwa la moto.
Na nyakati na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto.
Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto.
Ndiyo na mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto.
Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika ile ziwa la moto.
Na iwapo mtu yoyote hakuonekana ameandikwa kwenye kitabu cha uzima, alitupwa kwenye ziwa la moto. Ndugu zangu, mtumishi wa Mungu, njoo. Njoo nisindikize baba, njoo nisindikize. Naomba ukapate kuwa shahidi siku ile katika Yesu Kristo. Njoo. Njoo mtumishi wa Mungu. Njoo mtumishi wa Mungu pasipo hofu. Piga magoti hapo mtumishi. Nataka niwaambie kitu ndugu zangu. Nataka niwaambie kitu ndugu zangu. Leo hii ndugu zangu, mnatuona mahala hapa. Tunawahubiria habari za Yesu Kristo. Tunawaambia kwamba aliwafia msalabani. Tunawaambia kwamba alitoa uhai wake kwa ajili yenu. Tunawaambia kwamba alikubali kudhihakiwa, alikubali kubezwa, alikubali kutukanwa. Lengo mimi na wewe ndugu zangu tukapate kujirekebisha. Sikia nikwambie, kwa wewe ambao unaweza kunitazama na kuniona muda huu nikiwa pamoja na mzee wangu mahala hapa, ninakwambia huu ni ushahidi.
Emanueli, mimi naitwa
Yaani siku ya leo malaika wanakuangalia.
Ushahidi tosha.
Siku hii ya leo Mungu anakutazama, anakuangalia kijana, anakuangalia mama, anakuangalia binti, anaangalia maamuzi gani utakayofanya, ni maamuzi gani utakayotenda, maamuzi gani utakayochukua katika siku hii ya leo. Leo hii ndugu yangu, mtumishi wa Mungu, nimefika mahala hapa, namtukuza Mungu kwa ajili ya Emmanuel ambaye amenifikia hapa pia.
Mimi naitwa Emanueli kutoka
Amekuja mahala hapa kunitia moyo pia. Mungu akubariki. Lakini nataka nikwambie ndugu yangu mpendwa, kama utabeza hizi habari za Yesu Kristo, mama yangu na Uislamu uliokuwa nayo, ndugu yangu na Uislamu, nakwambia hivi, na sikia, mimi siogopi dini ya mtu. Yani siogopi yoyote. Sababu gani?
hali na ogopa
Mimi Mungu akinichukua, ndugu zangu, ndani yangu nina imani ya kipekee. Yesu Kristo nimempa maisha. Yesu Kristo najitahidi kwa hali na mali kukaa, ananijua, ananitambua. Ndugu zangu, nimeacha bange, nimeacha wanawake, nimeacha fedha nyingi, yani nimeacha hela nyingi sana kwa ajili ya huyu Yesu. Ndugu zangu, nawaambia, Uroma uliokuwa nao, Sabato uliokuwa nao, Uislamu uliokuwa nao, nakwambia hivi, hautakusaidia, hautakusaidia. Mpokee Yesu Kristo leo, hapo ndipo utakapopata msaada kukuingiza mbinguni.
Natamani nikapate kukuongoza sala kumkubali huyu Yesu. Leo hii inaandikwa mbele za Mungu. Leo hii inaandikwa. Mungu amekuwa akikupatia ndoto. Umekuwa ukiota unakimbizwa na masimba huko, umekuwa ukiota unakimbizwa na majoka, unakwepwa. Mungu anakuepusha na madhara. Unaota mambo ya ajabu ajabu, yani vitu vya ajabu, alafu Mungu anakuepusha. Mara ngapi Mungu amejaribu kusema na wewe na watumishi tofauti? Mara ngapi ametumia redio, ulipofungua redio, ulipopanda daladala, ulipokuwa sehemu, Mungu akawa anazungumza na wewe, lakini unashupaza, yani unashupaza shingo yako. Ndugu yangu, ndugu yangu, mama yangu, dada yangu, huu ushuhuda leo, hili goti tuliopiga sasa, dada zangu mnaopiga, mnaouza huko masokoni, boda boda wote, kila mmoja anayesikia sauti hii, huu ushuhuda leo utasimama mbele za Mungu na utaukumbuka. Kama uko tayari kumkubali Yesu Kristo, kama uko tayari kutubu dhambi, uko tayari kuanza upya na huyu Yesu, rudia maneno haya pamoja nami.
Mimi niko tayari.
Sio lazima upaze sauti mpaka majirani zako wasikie. Sikia, Mungu anajua, yani Mungu anaona ndani ya moyo wako. Sio lazima mpaka useme kwa sauti kubwa mpaka jirani yako asikie. Hapana. Mungu anaona kwamba huyu mwanangu amesikia neno na anasikia haja ya kubadilika. Fuatisha maneno haya kama uko tayari kumkubali Yesu, kuachana na dhambi, kuachana na maovu, kuachana na yale yote ambayo yako kinyume na mapenzi ya Mungu. Fuatisha maneno haya pamoja nami. Sema, ee Mungu wangu, nakuja mbele zako.
Ee Mungu wangu, kuja mbele zako.
Nimesikia siku ya leo
Nimesikia siku ya leo
ninapaswa kubadilika.
pasa kubadilika.
Leo hii ninafanya maamuzi ya kumwamini Yesu Kristo na kuanza upya.
Leo hii nafanya maamuzi ya kumwamini Yesu na kuanza upya.
Ee Mungu wangu, kwa nguvu zangu mimi siwezi, najua nitakukosea.
Ee Mungu wangu, kwa nguvu zangu siwezi, najua nitakukosea,
Kwa akili zangu mimi siwezi, nitaweza kukukosea.
na kweli siwezi kweli, naweza kukosea.
Naomba unisaidie, nitie nguvu ya kutembea katika njia zako.
Naomba nitie nguvu
Siku ile nitakapokufa, siku ile utakaponichukua, nisimame mbele yako na unipokee.
tapokuwa
Ee Yesu Kristo, futa jina langu kwenye vile vitabu vya hukumu, andika jina langu kwenye kile kitabu cha uzima.
va hukumu cha uzima wa milele.
Ee Mungu wangu, naomba siku ya leo, kuanzia leo, Mungu wangu unisaidie kutembea na wewe, kuishi na wewe, kufuata mapenzi yako sawa sawa na vile upendavyo.
Siku ya leo, kuanzia leo, Mungu wangu unisaidie kutembea na wewe, kuishi na wewe, kufuata mapenzi yako sawa na wewe.
Naomba haya yote katika jina la Yesu, amen.
Haya yote, amen, amen.
Haleluya. Tusimame juu baba. Ndugu yangu mpendwa, nataka nikwambie kwako wewe ambaye uliweza kufanya toba kwa uhakika. Ndugu yangu Emmanuel amenisindikiza.
Mimi najielewa, mimi Emmanuel,
Ndugu yangu Emmanuel amenisindikiza katika sala hii. Lakini nataka nikwambie ndugu yangu, biashara uliyokuwa nayo hautaweza, biashara uliyokuwa nayo hautaweza kuondoka nayo ndugu yangu.
lakini mimi ni Mroma.
Utaacha michele, utaacha maharage, utaacha bajaji, hiyo bodaboda uliyokuwa nayo kuna mtu mwingine akuja akaichukua ataiendesha.
Utaiacha hapo hapo, utaacha kila kitu, kila kitu, kila kitu unaacha yote, inabaki, unaiacha, unaiacha
Frame ambayo uliokuwa nayo leo hii, umeona hiyo frame ambayo umekalia ndugu yangu? Hiyo frame hiyo kuna mtu mwingine atakuja kuikodi. Umeona wewe leo hii umeajiliwa kwenye hilo eneo, usimuone umeajiliwa ndugu yangu, wewe ukiumwa sio lazima mpaka ufe. Ukiumwa tu kuna mtu mwingine anakuja kuchukua nafasi yako. Leo hii Yesu Kristo amekutembelea kupitia sauti hii. Yesu Kristo anakwambia, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
mizigo ya dhambi.
Basi ndugu yangu mpendwa, kama umemkubali Yesu Kristo na kumkiri, nataka nikapate kuomba kwa ajili yako. Hatimaye nitawatajia namba za simu, lengo ukapate kufanya maamuzi yaliyo sahihi katika maisha haya kabla hujachelewa. Basi niombe kwa ajili yako katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu nasema asante kwa ajili ya mtoto wako ambaye amepata fursa ya kuweza kusikia neno lako. Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, nazidi kuomba kwa ajili yake, ukamtetee na kumpigania na kumuonekania na kumsaidia akapate kusimama katika msimamo. Na neno lako linasema ya kwamba Bwana Yesu, majira na nyakati zitakuja, utatuchukua na hatimaye tutaingia mbinguni pamoja na wewe. E Mungu wetu, mfalme wetu, mwokozi wetu, wewe ndiyo mwenye kutusaidia sisi wote. Sisi ni binadamu na wewe ndiyo unaweza kutusaidia. Tusaidie sisi wote, lengo tuingie mbinguni. Majira yale yatakapofika, tusije tukashindwa kuingia katika ufalme wako. Baba, kuna wengine mahala hapo wana biashara zao, Wana ajira zao, wengine wako katika kuweza kupiga stori, wengine wamesikiliza neno na wameguswa. Mungu usiwapungukie, ukawabariki na kuwasaidia kukujua wewe zaidi na zaidi. Asante Yesu Kristo kwa ajili ya neno hili, kwa maana na imani kwamba umegusa mioyo ya watu. Sifa na utukufu na nguvu, uwezo na mamlaka na enzi tunazirudisha kwako, ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Basi ndugu zangu.